Nasikia kuna mwanao alikuwaga na anaugua TB kuna muda fulani.
Amesumbuliwa sumbuliwa ni siku kadhaa tu hivi.
TB. Sasa na mimi kuna ndugu yangu naye ana tatizo hilo la mtoto wake naye anasumbuliwa na TB.
Ah, una ndugu yako naye anasumbuliwa na TB.
Sasa tofauti niliyoiona pale mwanao aliwahi kupona na alichangamka faster tu. Lakini huyo mtoto ndugu yangu nayekwambia mpaka leo, yani anaugua muda mrefu lakini bado haonyeshi hata dalili ya kuchangamka.
Ah. Mm.
Yaani hali yake sio nzuri kabisa.
Sasa labda nikushauri kitu kimoja tu kwamba ili mtoto huyu apone haraka ugonjwa huo wa TB au ugonjwa huo wa kifua kikuu, cha kuzingatia ni lishe bora.
Mm. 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 Lishe bora.
Lishe bora, mlo kamili, kwa mfano wale nini, mboga mboga za majani hizi, mboga mboga aina ya mkunde kunde, nyama, yani vyakula fulani, yani mlo kamili wa kutengeneza mwili ili uimarishe kinga za mwili zake.
Mm. Ah, yani kuzinga
Yaani ukishakula vyakula vya aina hiyo, huimarisha kinga ya mwili na kupelekea kupona haraka, na pia
ah. Mm. Sasa
itadhibiti kupata magonjwa ya kuambukiza kama vile TB.
nishagundua kitu.
Umeshanielewa sasa?
Kumbe unapokuwa umekula mlo kamili, kinga ikiimarika kidogo, maradhi yanakuwa ni rahisi kupona eh?
Pia inakuwa kama magonjwa nyemelezi yanakuwa hayakufuati kwa sababu kinga tayari inakuwa imeshakuwa na ulinzi wa kutosha.
Mm. Ah, na yule ndugu yangu yule bwana yule. Mm. Ngoja nikamshauri bwana, hii mtoto ampatie lishe kamili.
Mshauri.
Maanake yule mtoto mwenyewe wanamuacha tu, wanaenda kufanya biashara zao, wanakuja wanamkuta.
Sasa hivyo haitakiwi. Inatakiwa kwanza kwenye hizo dawa inabidi itumike usimamizi mkubwa kabisa.
Yaani mm, mm,
Usimamizi wa mtoa huduma wa afya au anywe dawa hizo nyumbani, lakini asimamiwe kweli kweli.
mm.
Alafu pia kingine
Ah, inawezekana wao utakuwa hanywi dawa, inawezekana kama unamwacha mwenyewe hivi. Mm.
tarehe 24 mwezi huu wa 3 2023 kutakuwa na maadhimisho ya kifua kikuu duniani ambacho kitaifa itafanyika hapa Tanzania mkoa wa Simiyu.
24. Mm. Ah, eh. Tanzania kumbe nayo itafanyika.
Tanzania hapa hapa mkoa wa Simiyu, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi yetu.
Mm. Ah, umesema tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 24 mwezi huu wa 3.
Ah, inabidi niende naye. Yaani akapate elimu, tutajua yule mtoto jinsi gani apone haraka.
Nende naye akapata hiyo elimu. Hivyo ndio inavyotakiwa ndugu yangu. Ndio maana mwanangu mimi alipona haraka, nimezingatia lishe.
Ah, kweli tena, ngoja niende sasa hivi nakuja.
Basi sawa ndugu.